Na Mungu umetubariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini ili tuweze kushiriki urithi na yale tuliyokirimiwa kupitia jina linalopita majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, kwa kuwa umetupa kibali tuingie nywani mwako, tulisifu jina lako na kulitukuza. Baba, pokea sifa, shukurani, dhabihu zote na dhabihu za mwilini na dhabihu za roho ambazo tunakutolea. Mungu, kazitakabali na kuzipokea sisi kama watoto wako uliotuchagua tangu mwanzo, tangu asili tulipokuwa tungali kwenye tumbo za mama zetu, ukatujua na kutuchagua, ukatuita na kutuita watoto wako ili tuwe warithi wa baraka za Ibrahimu katika Kristo Yesu. Na ndivyo tulivyo kama ulivyo. Asante Mungu kwa kutubadilisha majina. Zamani tulikuwa tunaitwa wagomvi, walevi, leo tunaitwa wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Asante kwa Roho wako Mtakatifu anayetufunulia mambo yaliyo mbele yetu ili tupate kuyafanya na kuyatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Leo ni ibada yetu ya mwanzo wa mwezi wa Bwana atatenda makuu katikati yetu, kwa sababu bado tuna safari ya miezi 6 mingine iko mbele yetu ili kuhitimisha mwaka wa spidi na viwango. Kama mnakumbuka, wakati ule tunamaliza mwaka jana, kuna maneno nilisema. Nikasema spidi na viwango maana yake sio kukimbia, ni kupimwa. Tutapimwa imani zetu, wale watakaoshindwa watabaki na wale watakaofanikiwa watauona mwaka na watayaona matunda ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyotokea. Watu mjini wakasema mwaka wa mwemezi. Wanasema mwaka wa nani? Kwa sababu ni wa spidi na viwango, umempata yeye. Na mimi nikasema asante, nakupa muda na wewe unayesema hivyo. Amina. Lakini mimi namshukuru Mungu, sikuweza kuyasikia nikaziba masikio. Kwa hivyo mimi namwangalia Bwana aliyeniita akanistahilisha. Sijajiweka kwenye kazi hii, bali ni yeye aliyeniita. Nilikuwa na kazi zangu za mikono, nafanya kazi za mikono, niliziacha nikaacha mke na watoto. Na neno la Mungu linasema anayependa mke na watoto, baba na mama, anistahili. Na mimi nikasema basi naondoka. Na kweli nikaja. Leo nina watoto wengi, nikiwaona hivi ndio furaha yangu. Ninajua kabisa kweli Mungu aliniita. Ilikuwa sio kazi rahisi kufika hapa tulipo. Nilikuwa naangalia hata praise vijana hawaimbi, lakini ukiangalia ma praise ya Dar es Salaam, makwaya ya Dar es Salaam ya wanaume wengi. Sasa sijui hapa kanisa la hapa linakuwaje, halina wanaume wanaoimba. Kuanzia Jumapili ijayo wanaume tunaanza kuimba, wababa tunaanza kuimba. Tunaona aibu. Usione aibu, njoo mtumikie Mungu kwenye nafasi yoyote utakayosikia. Na tulipoianzisha praise ilikuwa kama utani. Siku moja, siku ya pili ibada ikaendelea, na tunaona matokeo ya utii wao wanaendelea, na tunapenda vijana warudi praise waanze kuimba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu linasema upandacho ndicho utakacho. Sasa mwezi huu unapanda nini tunapoanza mwaka? Tunapoanza mwezi huu, mwezi tumeuanza kwa maombi, na naamini kabisa maombi yale tuliyoanza au tuliyoyaomba yana matokeo mpaka mwisho wa mwaka. Leo tumekuja nyumbani mwa Mungu kwa ajili ya kumtolea Mungu dhabihu za sifa na shukurani.
Na pia kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukimlilia Mungu afanye au atende na ametenda. Na kila wakati tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi. Unajua uwepo wako leo ni nafasi yako umepewa. Na ndipo mwanzo wa yale magumu uliyokuwa nayo au unashindania uyashinde, umeshinda, ndio maana upo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakacho. Wewe unapanda nini leo? Unapanda nini? Muulize jirani yako, umepanda nini? Kuna wanaopanda maneno, kuna wanaopanda umbea, kuna wanaopanda chuki, kuna wengine wanaopanda uvivu, hawataki kumtumikia Mungu, wanazira, na wengine wanazuia watoto wao wasije Sunday school. Yani sasa Sunday school walimu wenyewe hawana degree. Unaona ni usumbufu. Sasa tunapanda nini leo? Muulize jirani yako, unapanda nini? Anakuambiaje? Na wengine leo wamegoma. Alituhubiri Jumapili, hatuendi. Sawa. Mtu mmoja alinitumia message kwenye simu. Mimi nilikuwa nafundisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sinafundishaga. Sasa nikifundisha mnakosa la kufundisha. Kanitumia message, umenisema. Jamani, sija kusema. Nilikuwa nafanyaje? Sasa niache kusema eti kisa nisikuseme? Mimi nafundisha. Nachofundisha kitamsaidia mwingine, sio wewe. Wewe si ukitaki kile ninachofundisha kiache. Sasa kwani kila kitu lazima usikilize? Ukitafsiri vibaya utajikwaza. Nilikuwa nasoma Biblia inasema tusiwe kwazo katika neno lolote. Mimi nilipofundisha sikulenga kumkwaza mtu. Nilikuwa nalenga kuwasaidia watu. Amen. Au mtu mmoja mwenye tatizo akasema umenisema. Kanizira na kunizira. Nikasema sawa. Mimi nilishasuswa, nilishazirwa, nilishakataliwa, kwani kuna shida? Hamna shida. Mimi hata wote mkinikataa hapa, yaani naenda nachinja na mbuzi na kula. Bwana Yesu asifiwe. Najua hamwezi kunizira eti. Mnaweza mkanisusa eti. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake mema. Narudia. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia Roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kitabu cha Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 37 na 38. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapimia vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa unachopanda ndicho utakachovuna. Ukipanda magomvi utavuna nini? Ukipanda uharibifu unavuna nini? Uharibifu. Kamdomo, ukiwa na kamdomo kana kuponza. Na leo watu wengi wameponzwa na maneno wanayosema. Unaweza ukasema leo, kumbe haikustahili uliseme leo. Unatakiwa uliseme mwaka kesho au baada ya miaka 5 umewahi. Huwezi kupanda mbegu ambayo haijakomaa ikaota na ikazaa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni mwezi wa Bwana atatenda. Mungu anatenda nini? Na anatenda kuhusu nini? Na anamtendea nani? Bwana Yesu asifiwe. Marafiki huwa wanaenda pamoja, wanajuana. Utaona rafiki mnapelekana chooni, mnazungumza mambo. Shuleni marafiki wanakaa kwa sababu mambo yao yanafanana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisani humu kuna marafiki na kuna wengine hawana rafiki kabisa. Yaani yeye akiondoka ameondoka, na hata hajulikani anaishi wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hata zoni haendi kwa sababu hayamuhusu mambo ya zoni. Niende zoni watu wadogo wadogo namna ile. Haleluya. Wangekuwepo wenye magari kama mimi, wenye pesa kama mimi, ndio nitaenda, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wengine yani hashiriki chochote. Tukiita vikao vya wababa haji. Tukiita vikao vya wamama, nilikuja Jumanne, wamama walikuwa 6. Walikuwa wangapi? Mwenyekiti naye hakuwepo. Alikuwepo. Walikuwa wangapi? Ngapi? 9, 6. Walikuja kuongezeka 3 mwisho. Watu wangapi? Wamama kanisani mko wangapi? Wingi wa pua sio wingi wa makamasi. Uone walivyo wanawake, wamechoka. Wamama mmefanya. Sasa hapa kungekuwepo na vikundi vya kugawiana pesa, vikoba hapa kwa wamama wangekuwa wanaja. Niende kuna nini huko? Njoo. Biblia inasema tusikose kukusanyika kama ilivyo desturi. Umoja una nguvu. Ukipanda umoja, na kuambia utavuna baraka za umoja. Ukipanda urafiki utavuna baraka za urafiki. Ukipanda maelewano utavuna baraka za kila tendo jema unalotenda lina faida mbele yako. Lakini wewe ukijitenga, kama neno la Mungu linavyosema, ajitengae na rafiki zake au na ndugu zake utafuta mambo yake mwe. Unajua kanisa sisi ni wamoja, hatujagawanyika. Hata kama mimi naishi Nyasubi, huyu anaishi wapi, huyu anaishi wapi, lakini si wote tunakutana hapa, tunalitaja jina la Yesu pamoja. Basi kama tumegawanyika tusingelitaja jina la Yesu pamoja. Kwenye vyama kuna mshikamano huko kwenye vyama, na wanavaaga sare wa kijani, wa nyekundu, na wanajuana, tabia zinafanana.
Neno la Mungu linasema ndege wawili wanaruka wakiwa na mabawa yanayofanana. Sisi tunafanana, hatufanani? Wamama mko wapi kanisani? Swali. Au ndio mlisha tuachaga? Maana mtu anaweza akakuacha akakufungia vioo. Sisi magari yetu yana tinted. Ukishafunga tinted humuoni hata macho. Hamuangaliani, hamtizamani na kupita kama sikujui. Upandacho ndicho. Mimi nimeona kila tendo jema ninalomtendea mtu lina faida mbele. Ukipanda unyimi, uchoyo, unakuwa mchoyo na wewe unanyimwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa la Mungu hili ambalo limejaa maneno, kuna mahali Mtume Paulo aliuliza, vita vyatoka wapi? Kwenu kuna faraka, kwenu kuna maneno, kwenu kuna magomvi. Mimi hapa nimezuia Wakristo wasifunge, lakini humu wamo wanaofunga humu. Wanajifanya wao ni wa kiroho sana kuliko baba yao. Wanasema Mwemezi kwa sababu ana upako, mimi sifungagi. Mimi nakula. Nakula kwangu ndio naniona nina afya na akili ninayo na kazi ninafanya na Yesu namuhubiri na sijapungukiwa. Ukiambiwa acha, acha. Ukizuiwa kitu, shikilia hicho ulichozuiwa, kitakusaidia kesho. Upako hauji kwa sababu unafunga sana. Nakula sana na ndio maana nina upako. Haleluya. Ukiambiwa hiki acha, acha. Lakini ukasema mimi, mnakuwa na magrupu humu kanisani, Mwemezi anasema tusifunge, unasema ninafunga. Tuje kwenye kipindi cha wamama, unasema siendi, nitaenda zoni, na zoni unasema siendi, nitaenda msibani. Niliona wakati wa mimi nilishangaa, unajua kulitokea msiba pale Rugera, wafundi wetu hapa. Nilipoenda nikashangaa waliotoka kanisani wamejaa wa kwanza kwenye msiba ndio wameshikilia masufuria wanapika. Nikajiuliza, kwa hiyo kanisa linakusanyika kwa sababu ya msiba? Nilipopata tatizo na mimi hapa, walitoka hata wa miaka 20 wa nikaa najiuliza, hivi watu wa huku wanapenda sana mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda matukio utaishi kwenye matukio. Usipende. Kama ibada za kanisani zinaruhusiwa, utafute nafasi uje kanisani au uende zoni, nenda. Na mimi nawapa wosia, mkiwa hivi, mimi Mwemezi kama sitakuwepo miaka ijayo, ina maana hamtakuwepo wote, mtaondoka. Hatuwezi kujenga kanisa la bilioni 3 alafu kesho uje uwe ukumbi wa disco. Hili linafaa kuwa ukumbi wa disco. Tulivyolijenga hivi, tutaweka na mataa na nini, na tutaweka na viyoyozi. Lengo lake sio kwa ajili ya disco au kuja kucheza dansi. Ni kwa ajili ya kuja kumwabudu Mungu humu, tupate elimu ya Mungu humu. Sasa kama tumepanda tukajenga, hizi ni nyumba ngapi za Wakristo hapa wangejenga? Wote mungekuwa na manyumba wote hapa, pesa za hapa mungejenga kila mtu. Lakini wote tulikubaliana tukasema tujenge mahali hapa ambako wote tutakutana, na walioko Tanga, Arusha, Dar es Salaam, Mtwara waje hapa, tukutane pamoja, tumseme Mungu wetu, tumuite Mungu wetu, tuombe Mungu wetu na kadhalika. Sasa unasema mimi naondoka, nitaenda kukaa kwenye nyumba ya manyasi potelea pote. Wako wengine hapa nyuma tu wamejikita, wako nyuma hapa, sijui anaabudu Mungu yupi. Kisha niliwaambia msifunge. Hivi unaweza ukanichukia kwa sababu nimekuambia kufunga? Mimi nilipata madhara ya kufunga, na ndio maana nilisema kwenye kufunga kwa namna hii kuna matatizo, kwa sababu unahitajika pia elimu.
Wenzetu wanapofunga wanakula pudding, wanakunywa juisi, wanakunywa maji. Wewe unafunga kavu, alafu jioni unakula ugali na dagaa au na maharage. Kesho utapata madhara, na ukifa watasema mweme zikamtoa kafa. Kanisa linaua sana watu. Mimi sipendi watu wafe, nataka watu waishi. Nikikwambia acha, acha. Bwana Yesu asifiwe. Unachopanda ndicho unachovuna. Na mimi wakati naanza huduma hapa, watu walikuwa wagonjwa wengi na wenye ukimwi walikuwa wengi. Wakipimwa wanaambiwa wana ukimwi. Kwa hiyo Mungu akanisemesha hao watu watakufa kwa sababu ya kukosa lishe. Hawana chakula mwilini hawa. Hawana afya kwa sababu ya mazingira wanayoishi. Nikamwambia muanze kula, acha kufunga. Mgonjwa haruhusiwi kufunga kwa sababu anahitaji chakula. Walipopimwa wakasema ukimwi hatuna. Unapoacha kula ukafunga, ukienda kupima wanakuambia una nini? Una ukimwi, kwa sababu CD4 zinashuka, kwa sababu mwili hauna energy, hauna nguvu, hauna virutubisho, hamna kinga mwilini, kwa sababu nguvu ya mwili imepungua. Kwa hiyo wakanielewa walionielewa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wasionielewa waliamua kuhama. Kasema huyu anayekataza kufunga inawezekana sio wa Mungu. Kama mimi sio wa Mungu nisingetumwa kuja hapa. Nimetumwa hapa kwa ajili yenu. Niwaambie kila ambacho Mungu alinipa nifanye. Siwezi kukufundisha kila ambacho sijasikia, nikisikia na kuambia. Na ndio maana leo nakwambia apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama wewe sio msikivu, unaambiwa jambo kwa ajili ya kazi ya Mungu ufanye, unakataa, utavuna uharibifu. Ndio maana Yesu anasema unapopanda kwenye mwili unavuna uharibifu. Maana yake unaporesist, unapokataa kile unachofundishwa na mwalimu wako, maana yake unaenda kupata uharibifu kule mbele. Na kuna watu huko mtaani wanalia kwa sababu ya kutokusikia na kutii. Tulifundisha juzi kukubali na kutii, unakula nini? Mema ya nchi. Kumbe kile unachopanda ni kukubali, alafu unatii. Matokeo yake ni kula mema. Kila pando au kila pando jema lazima uvune mema kulingana na mbegu uliyopanda. Leo kanisa, nimesikia matangazo kwamba makanisa yataanza kuchunguzwa kosa la mtu mmoja, alafu na sisi tunaingia kwenye makosa ambayo hatujafanya, si ndio? Kuna mithali wanasema mchuma janga ula na wakwa. Unaweza mtu mmoja anaweza akasababisha ukoo mzima ukalaaniwa. Anaweza akasababisha kanisa zima lote likaanza kuingia kwenye migogoro na serikali. Mtu huyu kwa sababu ya kinywa chake. Unatumiaje kinywa chako? Kukataa, kukubali, kutii, kusema mambo ambayo yako positive. Usiseme maneno kinyume na kile ulichoagizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu liko vitani leo. Tuko wapi? Vitani. Hamjajua kuna vita. Sio vita ya bunduki, vita ya maneno. Na mimi hapa nilijitahidi angalau kuvunja vita ya maneno ambayo ilikuwa inarushwa kwenye kanisa letu. Nikafundisha, nikafundisha mpaka watu wakaelewa kumbe walikuwa wananikosea na wanatukosea, wanatutafsiri vibaya. Ndio akaanza sasa na wao kufundisha kama ninavyofundisha ili kuwaponya watu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, tunapanda nini leo? Kama tunapanda mbegu za chuki kati ya ndugu na ndugu, tunapanda mbegu za chuki kati ya kanisa na serikali, hatufiki. Hatuwezi kufika. Wewe unaishije na ndugu zako huko mtaani? Unaishije na ndugu zako hapo nyumbani? Juzi tuliombea roho ya utulivu, tukaombea roho ya amani.
Itawale kanisa, itawale taifa. Taifa liwe chini ya uvuli wa mbawa za Mungu. Tufunike kwa amani. Tunataka amani. Kuanzia leo, kama kuna migogoro kwenye familia, kwenye ndoa, uache. Migogoro imalize mwenyewe kwa sababu ya kinywa chako na maneno unayozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Utulie. Unajua wakati mwingine unaponyamaza unaweza ukadissolve matatizo yanayoinuka au ukaleta suluhisho wewe mwenyewe. Mgogoro mtu anaumaliza mwenyewe kwa sababu yeye ndiye ameuanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka amani. Mwambie jirani yako tunataka amani. Tunataka nini? Amani. Maneno yetu yajae chumvi. Yajae nini? Chumvi. Uongee maneno yatakayoponya watu, sio maneno ya kujeruhi watu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia hata wale wanaotoa unabii, unabii chonganishi. Mtu anajiita sijui nani, anaanza kutabiri, anasema aliyekuloga mama yako. Hivi mama yangu mimi anaweza kuniloga? Nauliza, mama yako mzazi anaweza akakuloga? Baba anaweza akakuloga? Hapana. Mchungaji wako anaweza akakuloga? Hapa anataka sadaka, na akikuloga ukaharibikiwa, unapata sadaka au unaipata upati? Kwa nini usipate? Kwa sababu si wewe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie tabia na mienendo yetu kama kanisa. Tunalipeleka wapi kanisa? Na hawa tunawapeleka wapi? Na hiki kizazi kinachokuja nyuma kitaona nini? Tunawafundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Leo watu hawana mahala pa kuabudia, kanisa limefungwa. Aliyekosa mmoja, lakini wameadhibiwa wengi wengine. Ni haki, sio haki? Sio haki. Kwa mfano nyie mmejenga hili jengo, wanaokuja kufunga walitoa hata sementi? Wametoa hawajatoa? Sasa waliotoa si ninyi? Sasa nimekosea mwemezi, alafu mnafungiwa, mnaambiwa nenda mkatawanyike. Anayepanda chuki anasababisha madhara makubwa. Ni kweli tunahitaji mabadiliko, lakini kuna namna ya kuyapata mabadiliko hayo. Unajua, ukiwa mnyenyekevu na ukaonyesha heshima na adabu katika mazungumzo au maneno, unahesabiwa hekima. Kuna namna ya kufanya manipulation. Unajua kuna watu wanajitengenezea jina au wanajitengenezea sauti ya kusikika. Lakini je, mahali pake ni hapa? Kwa sababu kuna sehemu nyingi unaweza ukatumia siasa ukaenda huko ukajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya nyumba ya Mungu hatutakiwi kutengeneza migogoro au migongano ya kisiasa au migogoro ya kidini. Mahali ambako watu wanamwabudu Mungu ni mahali ambako pana amani, utulivu, na watu wana akili zao, wana mambo yao, wana kazi zao wameacha, wanatakiwa waje wasikie maneno ya kuwajenga ili waendelee na maendeleo yao. Bwana Yesu asifiwe. Sio mahali pa kuja kuwatawanya au kuwape utulivu wa rohoni na moyo safi, na Mungu atupe amani. Ina maana kwamba hakuna mahali ambako unaweza ukapata maendeleo au ukapata mafanikio mahali ambako kuna migogoro. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura 57 mwisho, mstari wa mwisho unasema, hapana amani kwa wabaya, wamefanana na bahari iliyochafuka. Kwa hiyo mtu mbaya ataonyesha zile tabia zake, mienendo yake inaashiria nini na maneno yake yanakuwa yanaashiria nini. Kwa sisi ambao tumesomea tamthilia tunajua kutafsiri vitu vingi. Mtu akianza kusema najua huyu anakoenda mwisho wake ni huu. Kuna watu wanajua kumanipulate, kujitengenezea majina.
Sasa ndani ya nyumba ya Mungu sio mahali pa kuja kutengeneza jina, ni mahali ambako ni pa kumuinulia nani? Kristo peke yake. Tumuinue Yesu mahali hapa. Tukisha muinua atatuinua. Tukisha muinua atatuinua. Tukisha mtukuza atatutukuza. Sio tujitukuze sisi. Kuna watu wanapenda sifa jamani duniani humu. Mtu anaweza akabebwa, mchungaji afike madhabahuni amebebwa. Alafu kesho anakufa, kesho mnamuona kwenye jeneza mtu ambaye alikuwa anabebwa sasa anabebwa. Mwalimu Nyerere walimpelekea mashtaka, wakasema Mrema amechosha marehemu, hayati marehemu Mrema, nani Mrema. Akawaambiaje? Muache abebwe, hata maiti inabebwaga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi sipendi kubebwa. Sipendi kutukuzwa, sipendi kuinuliwa. Mimi napenda nimuinue Yesu. Mimi hata usiponiinua, usiponitukuza, mtukuze Yesu peke yake. Mungu atanitukuza, ataniheshimu kwa sababu namtumikia mwanae. Yesu anasema mtu akinitumikia na Baba yangu atamheshimu. Tafuta nafasi yoyote ndani ya kanisa utumike. Hamjataka. Tafuta nafasi yoyote kanisani utumike. Unajua, unapojishughulisha na mambo ya Mungu, Mungu anashughulika na mambo yako yajayo na ya vizazi vyako. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe peke yako. Usifanye mambo yako binafsi ukaacha kazi ya Mungu inakufa au inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Naona mmekasirika, basi kasirika. Nitawaambia mchukie na mchukie. Tafuta nafasi ambayo unaona inakufaa ndani ya nyumba ya Mungu. Kama wewe ni mtoaji, kusaidia wayatima, watu gani huko wasaidie. Kama huko mtaani una kipaji, kipawa, tumia hicho kipaji chako kusaidia watu. Unamtangaza Yesu kupitia kwenye nafasi uliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapa Mungu amempa kitu ambacho anatakiwa akifanye kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mimi nilipotangaza siku ya wababa, sikujua wababa wataguswa kiasi gani. Kwanza hata mimi sijui wanachokifanya na wala sijaambiwa wanafanya nini, lakini nimesikia watafanya. Kumbe unapoanzisha jambo linagusa watu, wanagundua kwamba kuna mahali wamelala. Leo wakina mama wakiamka, leo wakina baba wakiamka, leo vijana wakiamka ndani ya nyumba ya Mungu, ina maana kazi hii itafanyika haraka. Hutangoja mwemezi apate hela auze mpunga ndiye anunue tiles. Utamsubiri mwemezi auze mahindi anunue viti? Hapana, kila mtu atafanya kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisikia jambo likanisemesha, lazima nilifanye, hata kama lina gharama. Siangalii gharama, ninachoangalia utukufu wa Mungu utamrudia. Mungu atachukua utukufu juu ya kile ninachokifanya, au nitatukuzwa mimi? Na sipendi nitukuzwe mimi, atukuzwe yeye aliyeniwezesha kufanya. Na wewe ukifanya, Mungu atatukuzwa, sio wewe uliyefanya. Na watu wengi wanachukia kwa sababu hawataki kutajwa. Kwa mfano hapa ningekuwa na kawaida ya kuita watu, wewe njoo useme unatoa shilingi ngapi? Natoa milioni 10. Ngapi? Milioni 5. Piga makofi. Watu wangekuwa wanatoa, lakini mimi sipendi. Sasa yule asiyekuwa nayo inakuwaje? Si utoe kimya kimya. Ukitoa kimya kimya, nani atajua kwamba umetoa? Na ukitoa usitake sifa, wewe nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anachukua utukufu na wewe unakuja kubarikiwa. Tunabarikiwa kwa sababu tunapanda, na unapopanda kuna mavuno yake.
Kuna baraka za kupanda, kuna baraka za kuvuna. Hamtaki basi. Basi. Usio kawa kama yule aliyesema nimekusema, nimemsema, kwa hiyo hanipendi, hanitaki. Nikasema utanitaka tu. Hapa ni sawa sawa na afya. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kituo cha afya. Kituo cha afya unaweza ukakikwepa. Kuna siku utaumwa kichwa, utamwendea mganga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi unikatae, lakini kuna siku utanihitaji. Na siku ukinihitaji nakwambia wewe si ulinikataa bwana. Kwa hiyo unataka nikusaidie nini? Nisaidie tu hayo yaishe. Ulipanda nini? Tupendane, tuchukuliane. Mimi hata kama ni mkali mkali, mimi niache hivyo hivyo. Ndivyo nilivyoumbwa. Unipende katika hali yangu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo nitakusaidia. Unajua, ngoja nikwambie. Unaweza ukanikataa leo, lakini kesho ukanihitaji kama bado naishi. Kwa sababu tunahitajiana. Na kwa kuwa tunahitajiana, lazima tuchukuliane. Unibebe hivyo hivyo. Haleluya. Unapanda nini? Mwambie jirani yako unapanda nini? Kwa sababu humu ndani kama wote tungekuwa na ushirika wa aina moja na tuna maono mamoja kama alionayo mwalimu wenu. Tumeanza kusoma mstari unasema mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake kwa mema. Angalia wale wanaomshirikisha mkufunzi wake na maisha yao yalivyo, yako tofauti na ya kwako. Wewe unayefanya vya kwako hata bila kumshirikisha mkufunzi wa kataa tu. Mimi nakwambia wale ambao wananishirikisha mambo yao wamepiga hatua kubwa. Kuna siri ya kumshirikisha mkufunzi wako kwa mema. Ukianza kuniona mimi, kushirikiana na mimi, kuniambia yale unayofanya, hata kunyosha mkono kubariki kile ninachofanya, unabarikiwa sana, unafanikiwa sana. Hautakuja kuwa na mkwamo kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Maana yake kile ulichokipanda kinanena mema kwa ajili yako, hakitakuja kufa. Lakini wewe unakuwa mpeke mpeke, mbinafsi binafsi, mwemezi hutaki ajue hata unakoishi. Mimi hata nikijua unakoishi siji. Bwana Yesu asifiwe. Na siji kuja kukuomba kwamba Bwana na mimi leo nije unikaangie kuku. Mimi kuku ninao. Kuku ninao. Nikitaka kula kuku na kula, bata na kula, sihitaji. Nataka umoja, nataka tushirikishane. Umekwama wapi niambie, baba nimekwama hapa. Nikija nakwambia Mungu akubariki. Sisemi maneno mengi, nasema Mungu akubariki. Na nilipokanyaga hapa mambo yako yabadilike sasa, naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Panda mema. Panda. Tusionekane maadui humu. Wengine waliacha kanisa kwa sababu ya kukosa vyeo. Sisi humu hatugawagi vyeo. Kama umekuja kanisani unasubiri cheo kwa Mwemezi, anaga mimi sina cheo. Naweza nikakupa cheo Mungu akakuondoa. Haleluya. Haleluya. Kwani ukifanya bila cheo ina maana Mungu hawezi kukuona? Anakuona akuoni? Makanisa mengi yalipokosea ni pale ambapo walianza kuwatenga watu kwa uwezo wa kifedha, elimu na kadhalika. Ndio wakaweweka mbele. Ndio maana mimi sikaagi mbele, nakaaga nyuma. Sikai nyuma kwa sababu nawaogopa. Sitaki mimi nijitukuze kwa sababu mimi sio zaidi yenu. Ninyi ndio mmenifanya niwepo. Nitoke miongoni mwenu, katikati yenu nije hapa kwa sababu nafanana na nyie. Mahitaji yangu ni kama ya kwenu. Mimi sina mahitaji zaidi ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaponisemesha, ananisemesha kwa ajili yenu, ili na mimi nije niwashirikishe kila ambacho Bwana amenisemesha, kwa sababu nimetoka miongoni mwenu. Haleluya. Kwa kanisa la Mungu linahitaji wote mwende pamoja. Ngoja niwacheke.
Siku nilipowatia mafuta hapa, mnakumbuka? Kuna mtu alisema hivi, kama Mwemezi anaanza kushika mafuta siendi kanisani. Kwani mimi mafuta nilikuwa nayauza? Nilisikia tu nikaguswa, niwabariki watoto wangu kwa mafuta. Na wote niliowatia mafuta hakuna mtu ambaye amepata shida. Mko sawa? Mko sawa? Mko sawa? Nimewaambia hivi, nataka niwape ka kitu leo. Mtoke hapo mlipo, muanze kujua kwa nini Mwemezi yuko hapa. Sitaki mkwame mahali popote. Unajua, ngoja nikwambie, unakwama wewe, wengine hawajakwama na wala hawakwami kwa sababu wanajua jinsi gani ya kujiconnect. Unafanyaje? Unajiconnect. We jiconnect na mimi tu, nipende tu, hata kama usipokuja nyumbani kwangu, we nipende tu, nifurahie tu, utaona mambo yako yananyoka. Mimi dawa ninayo ya mafanikio yako, kama hujui ninayo. Kama hutaki basi. Bwana Yesu asifiwe. Dawa ya mafanikio yako ninayo mimi. Ufunguo wa kuwafungulia ninao mimi. Kama unabisha. Unabisha ubishi. Ngoja nikwambie. Neno la Mungu linasema, muaminini Mungu mpate kuthibitika. Waaminini watumishi wake manabii mpate kufanikiwa. Maneno yao watakapowaambia mkayaamini, mnafanyaje? Hiyo ndio dawa nilionayo. Panda mbegu. Ukipanda mbegu iliyoliwa na mdudu haioti. Panda mbegu yenye jicho. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni mahali sahihi ambako mtu atajua njia ya kuendea. Atajua njia sahihi ya mafanikio. Atajua njia sahihi ya kujiconnect na Mungu, mahali ambako jina la Mungu linaabudiwa kwa uhuru. Mahali ambapo Roho wa Mungu anaongoza, ndipo watu wa Mungu wanaweza wakafanikiwa pindi wanapoelewa, pindi wanaposikia, pindi wanapotii, pindi wanapopanda, pindi wanapovuna. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ni mahali sahihi, na ndugu waaminio ndio watu sahihi wa kuanza nao kuwasaidia. Usiende msibani ukatoa pesa nyingi ukawaacha watu wa nyumbani mwako. Biblia inasema mtu anayejali wa nyumbani mwake na yule asiyejali wa nyumbani mwake ni mbaya zaidi kuliko mtu asiyeamini. Kanisani humu tunasaidiana. Tuseme ukweli, tunasaidiana? Kimya. Ina maana hapo ni sifuri. Kama lingekuwa ni somo darasani unafanya mtihani, ingekuwa ni nini? Je, tunasaidiana? Nauliza, tunasaidiana? Mnanisaidia mimi kwa sababu mimi ni kiongozi. Mimi nikipata tatizo, kila mtu anataka anisaidie. Kila mtu anataka aje anione. Je, huyo jirani unayekaa naye umeshamuona? Au unataka unione mimi peke yangu? Umvuke kutoka Nyakato uje unione mimi ninayekaa Mwenda Kulima. Bwana Yesu asifiwe. Anza na wale walioko wapi? Jirani yako. Kwa sababu jirani yako ndiye atakayepata taarifa mapema. Huyo ndiye atakuwa wa kwanza kufika, sio mimi. Ndio maana tukaanzisha zoni. Watu hawaendi zoni. Hawaendi zoni. Ni kweli sio kweli? Mseme ukweli, na pua zenu zinawahukumu kabisa. Hizo pua zimeangalia chini kwamba kweli siendi. Ni kweli si kweli? Sasa niwaite mje mtubu sasa mbele hapa. Tunaenda zoni? Tunaendaga? Lakini Mwemezi apate shida. Ndio utawaona kwa Mwemezi ndio wa kwanza. Mimi sio peke yangu, na wengine pia.
Tujaliane, tupendane, tushikamane, tuinuane huko tuliko. Mungu anapenda tuanze kule kwenye msingi, kwenye grassroots huko nyumbani. Nyumbani baba na mama wakipendana wakapatana, wanatuletea mapendo humu, wanatuletea mapatano humu, wanatuletea umoja humu, na Mungu anasema haya basi ngoja nibariki hao watu kwa sababu wote wamependana. Haleluya. Kwa ndani ya nyumba ya Mungu kusiwepo na migawanyiko kama leo tunayoisikia. Wanasiasa wamegawanyika, makanisa yamegawanyika, kuna migogoro kwenye makanisa. Rusia aliwahi kunisimulia pale tukiwa kwenye kipindi, akasema baba nikwambie, kanisa tulilokuwa tunaabudu sisi, nikakiga masikio. Akasema walimpiga mchungaji, wakachukua na madhabahu hii. Uzuri nyie hamjaitengeneza, mkiichukua hii mnapigwa kabisa na mikono yenu ivunjike. Hamjatengenezaga nyie hii. Alileta mtu tu, wakabeba tena, ilikuwa imejengwa, wakavunja. Wakubeba spika, akachukua spika. Haleluya. Hivi ngoja niwaulize, watu kweli wanamtaka Mungu au wanataka vitu? Kwa hiyo wamo kanisani wanaangalia, mimi nitabeba nini hapa? Nikibeba ile booster milioni 3. Mwingine atakuja angoe ile olifeni, manake kuna joto nyumbani, akalifunge nyumbani. Mwingine anasema ngoma hamjanunua nyie, zimetoka da. Please msiguse. Spika hizi hamjanunua nyie, msiguse, labda mbandue vigae. Bwana Yesu asifiwe. Tunayaona huko duniani. Sasa kanisa la Mungu halitakiwi kuwa na migogoro au migongano ya namna yoyote. Tusirushiane maneno. Hata kama mnahitilafiana na mtu kisiasa, kidini, achana naye, nyamaza, mwache. Nilishawaambia ukikuta mtu ananitukana, wewe mpongeze. Mwambie Mungu akubariki kwa maneno yako mazuri, tunakupa muda. Mpe muda, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunapanda nini? Serikali inajifunza nini kwetu? Dunia inajifunza nini kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Haya, wasiookoka huko wanajifunza nini kwako? Wewe ndio kioo cha CGRA huko mtaani. Wanajifunza nini? Mimi niende na hawa. Popo atembeagi mchana. Popo anatembeaga mchana. Kwanza haoni, gongwa na gari. Lakini ikifika usiku popo anaona. Tusiishi kipopopopo. Tujulikane kabisa kwamba huyu anasali CGRA, ni mtumishi wa Mungu mtakatifu aliyetiwa mafuta. Wakikusikia kusema kwako, tabia yako na mwenendo wako, wanavutwa. Kuna mama mmoja aliniambia juzi, sisi ndio tunazuia waume zetu wasije makanisani. Ni kweli sio kweli? Baba mmoja alinipigia simu akaniambia, sijui mke wake anaitwa nani, nilishamsahau, na akanipa namba yake, na hiyo namba nikaitafuta, kumbe alizima, alijua kwamba nitamtafuta. Akasema mke wangu hafai, mdomo mbishi, hasikii. Sasa huo ndio ushuhuda, ndio ushuhuda. Mimi natukanwa kwa sababu mimi ndio nawaharibu. Nilishawahi kumharibu mtoto wa mtumu. Eti baba akaniambia msaidie, mshauri, anataka kushaurika. Si ajabu hata kahama hapa, sijui kama yupo. Kama unanisikia unitafute basi unione nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tusiharibu maisha ya watu, tusiharibu watu, tusiharibu watoto wetu. Hebu tuwe kielelezo. Tuwe nini? Kielelezo.
Unaweza kweli ukawa unanidai, lakini useme mbona baba wewe hujanilipa hela yangu? Nitakulipa tu. Nipe muda. Nipe, nitakulipa. Na hata kama unadaiwa uwe mpole. Uwe pole. Niliwahi kuwasimulia wakati kanisa limeanza, alikuwepo mdada mmoja. Akajua hapa ni sehemu ya biashara. Akaja na sabuni zake. Sasa alijua hao wote ni Wakristo, kumbe wamejaa mapepo. Kanisa la mwanzo lilikuwa na mapepo kupindukia, yaani kila mtu ana mapepo. Wa kuanguka kwenye nguzo, wa kuanguka chini, wanashinda na vumbi. Sasa wameisha kaa, ibada imemalizika, akaanza kuwagawia sabuni. Wewe kesho utanipa hela yangu. Na mwingine na mwingine na mwingine, akamaliza. Karudi kanisani, anatafuta watu ambao aliwapa sabuni, hakuwaona. Nikamwambia uliapa mapepo, hujawapa watu. Sasa mchungaji nakudai. Akasema mimi, kwani wakati unagawa uliniambia? Akasema mchungaji, waliochukua sabuni zangu ni washirika wangu. Nikamwambia mimi sina washirika hapa. Hao wote ni wagonjwa, wamekuja kutibiwa. Wakipona watakurudishia hela. Kila asubuhi anafuata dirishani, baba naomba hela yangu. Nikazama mfukoni nikalipa. Hakurudi tena kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hivi hapa unaweza ukawakopesha watu humu, hawezi kutoka humu. Ni kweli sio kweli? Kwani sasa hivi mna mapepo? Mnadondoka dondoka tena? Si mmepona? Mimi nimepanda mbegu njema ya uzima. Leo mna uzima, hamna mapepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuwafanya Wakristo hawa wakae, watulie, wakusikilize, lazima uwe na kitu. Na iwe lazima neema ya Mungu ikuatamie sana ili watu hao wakae wakusikilize. Kwa sababu kuna kitu cha uzima unawapa. Haleluya. Sisi wana wa Mungu. Sisi wana wa Mungu. Mungu anatuangalia sana jinsi tunavyoenenda mbele za wasioamini. Hao wasioamini wanatutafsirije? Kama mimi leo nitaamka nikaanza kwenda kuwatukana bila kutumia hekima, si watanirushia mawe? Na wakinipiga mawe inakuwaje? Una mchungaji, kesho utakosa pa kuabudu, manake mwemezi ndiko moyo wako, mwemezi kaharibu, inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Tujihadhari na maneno, tusipande mbegu za chuki, tusipande mambo ya hovyo, tusipande maneno ya kuchonganisha. Ndani ya kanisa la Mungu, kiongozi wenu mmoja ni Mwemezi, alafu Yesu ndio namba moja. Sasa kama Mwemezi usipomsikia, ukawa na kanisa lako ndani ya kanisa humu, kanisa la kufunga na kuomba, Mwemezi anasema hapana, tule. Unasema sisi tutakuwa na kikundi chetu cha kufunga na kuomba. Na wajua wanaofunga mimi humu, na wajua. Hata kama usiponiambia mimi nawajua. Wapinzani nawajua. Ila nawapa muda. Nawapa muda. Wote tuwe na usemi mmoja. Lengo letu ni kuhakikisha Kristo anahubiriwa. Kanisa la Mungu linakuwa duniani. Redio inakwenda masafa marefu, inasikika, watu wanaokoka, wanafunguliwa. Tumeona watu wengi wanatoka mbali wanakuja hapa kwa ajili ya kuja kuombewa. Ni kwa sababu walisikia redioni. Na wengine waliambiwa na marafiki zao tufike hapo kanisani. Kwa mahali hapa ni mahali salama. Kwa hiyo kama ni mahali salama, basi tuulinde huo usalama. Alikuwepo mkuu wa majeshi wa IGP mmoja anaitwa Bwana Mwema. Alisema hivi, anasema ti shuruti kabla ya, alisema nini? Ti nini? Ti sheria kabla ya shuru. Kumbe kushurutishwa ni kubaya. Na nyie Wakristo mnapendaga kushurutishwa.
Kwa mfano mimi hapa ningekuwa na amri ya kutoa fungu la 10, mngekuwa mnanipenda sana. Na mafungu ya 10 mngenipenda, msema, yani mkiniona tu sijatoa fungu la 10 ndio unaleta. Unapotoa kwa sababu unampenda nani? Mungu. Unatoa kwa hiari, ulazimishwi, ushurutishwi. Na hapa hatupendi kushurutisha mtu, hata kwenda zoni hatushurutishi, tutakwambia kwa upendo. Haya, kuja kanisani kwa wamama kwa upendo. Vijana walikuwa na umoja wao, waliuua. Leo uliza kijana kanisani nani? Kuna vijana humu? Kuna umoja wa vijana humu? Swali, upo? Haya, Queens na nini wapo? Sasa hivi imezimika. Princess na Prince imeisha. Matukio. Kila kitu kilichoanza au kilichoanzishwa kilikuwa na mlengo wa kuendeleza kazi ya Mungu, kusapoti kazi ya vikundi. Vinakufa kwa sababu ya mtu anakuwa anajisahau kwamba labda tulikuwa tunafanya kwa sababu ya mchango wa ujenzi. Kama umoja wenu uendelee. Ay. Ay. Panda mbegu. Kuna wimbo unasema panda mbegu njema kila asubuhi hata jioni. Bwana Yesu asifiwe. Panda mbegu